Leo tarehe 22 mwezi, jina langu Nasor Ahmed Mazrui, naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Zanzibar. Tumekuja hapa leo tarehe 22 Februari mwaka 2019 kuja kusikiliza na kupokea maamuzi ya mahakama ya kesi yetu namba 23 ya mwaka 2016. Na kwa bahati jaji hakuwepo, lakini amekuja msajili wa mahakama na ametoa shauri hili, amesema kwamba kesi hii imeahirishwa hadi tarehe 17 Machi 2019 kutokana na kazi nyingine alopangiwa mheshimiwa jaji.
Lakini hiyo 17 ni Jumapili hapa kwa mujibu wa kalenda hapa. Sasa sijui yule msajili tutakuja Jumapili au vipi? Naomba utoe ufafanuzi na wewe. Maana ni Jumapili hapa.
Hakikisha kwanza.
Hii hapa ndio hii hapa nakuonyesha tarehe 17 ni Jumapili hapa. Sunday 17 March. Kwa labda Jumapili mahakama imeamua kufanya kazi Jumapili.
Kwa hivyo tumepata ripoti hiyo kutoka kwa msajili kwa tarehe 17 Machi 2019, na siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko ya Jumapili, lakini sisi tutakuwepo hapa mahakamani kuja kusikiliza mahakama itakavyoamua.
Hatuwezi kusikiliza. Naam.
Jana Profesa Lipumba amezungumza na waandishi wa habari, lakini kikubwa akasema kwamba Maalim Seif hana kiongozi yoyote kwa sababu wote ameshawaondoa mamlakani.
Naam.
Je, mnamtumikia nani?
Yeye hana mamlaka ya kumuondoa sisimizi siuze mtu, kwa sababu kwanza ameshafukuzwa katika chama, lakini hata ajipe huo anaojipa huo, hana baraza kuu. Viongozi wa baraza kuu wanachaguliwa na mkutano mkuu. Lipumba hajafanya hata siku ya mkutano mkuu. Kwa hivyo hana meno wala hana kifua cha kumtoa mtu yoyote katika chama hichi. Tungojee uamuzi wa mahakama huu utakavyoamua, lakini yeye sisi kwamba sisi hatumkansila kwamba yeye ana uwezo wowote. Ni mtu alikujiuzulu, mtu alikumaliza kila kitu, anaishi kwa pumzi anazotiwa na msajili. Basi
Ikitokea mamlaka inampa uhalali wa wenyekiti wake CUF upande wa Maalim Seif, mtachukua hatua gani na mustakabali wa CUF kwa Zanzibar na Tanzania bara utakuwa wapi?
sisi tunafahamu kwamba Lipumba anatumiliwa kuvunja mustakabali wa CUF, lakini sisi bado sio mwisho wa safari yetu. Sisi tutakata pili kuona kwamba haki inatendeka. Hapa sio mwisho wa safari, bado safari ipo na safari ndefu, lakini sisi tuko tayari kuenda katika safari hiyo. Unapovunjika moyo ukaanguka njiani, hilo ndio utakuwa ukosefu, lakini sisi bado safari ni refu na tuko tayari kwenda nayo.
Baada ya mahakama kuvunja bodi zile, tayari upande wa Lipumba umeunda bodi ya wadhamini. Labda utaratibu wa kuunda hizi bodi ukoje?
Kwanza, mahakama haijavunja bodi kote. Bodi yetu sisi tupeleka haikusajiliwa, na bodi ya Lipumba ndio iliyosajiliwa. Kwa hivyo iliyovunjwa ni bodi ya Lipumba, sio tu sisi. Huwezi kuvunja kitu ambacho bado hujakiunda. Kwa hivyo sisi baada ya kupata ushauri wa mahakama juzi, tumeunda bodi na tumeshapeleka maombi yetu kwa RITA kwa ajili ya kusajili bodi yetu mpya kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa ushauri wa mahakama ulivyosema.
Lakini wakati huo huo wameketi kikao cha dharura Februari 19 na kuteua majina wajumbe takribani 49 na wakimhusisha naibu msajili wa vyama vya siasa.
Sawa, sisi tunajua kama yeye anabebwa na msajili, sawa, lakini hana wajumbe baraza kuu. Baraza kuu wajumbe wake walichaguliwa na mkutano mkuu wa mwaka 2014. Wajumbe wale wapo, waliokufa ni wawili tu. Kwa hivyo Lipumba hana wajumbe hao, hana uwezo wa kuchagua mjumbe baraza kuu mpaka mkutano mkuu. Lipumba hajaitisha mkutano mkuu mpaka sasa hivi. Kwa hivyo anajidanganya na anawadanganya Watanzania na anaripiti kosa lile alilofanya kwa kupeleka kule kusajiliwa watu kwamba yeye hana quorum katika baraza kuu lake.
Asanteni sana. Nakushukuruni.